Mambo na karibu tena kwenye channel yangu, naitwa Mariam aka Missie Popular. Leo nataka kuonyesha channel tano katika YouTube ambazo mimi nazipenda sana, nazifagilia sana, nazifuatilia sana na najifunza mengi kutoka kwake. Hii ni Mshamba 101. Je, unapoingia YouTube, channel gani ambazo mimi nakushauri wewe uweze kuzitazama, uweze kuzifuatilia na uweze kujifunza mengi? Njoo kwenye kompyuta yangu leo nikuonyeshe watu watano au channel tano ambazo mimi nazicheki sana na nazipenda sana. Basi namba moja katika listi yangu atakuwa ni Shameless Maya. Shameless Maya ni vlogger kutoka Marekani. Ukiangalia ana subscribers 1,011,000 na ametimiza miaka 5 mwezi wa 5, miaka 5 ya kuwepo ndani ya YouTube. Shameless Maya anaongelea jinsi gani ni mtu binafsi uweze kuweka ile aibu yako pembeni na uweze kufanya vile vitu ambavyo unataka kuvifanya. Unajua watu wengi sana tunakwama kufanya mambo kwa sababu tu tunaogopa, tunapata aibu ya fulani hivi ya kwamba sasa nikifanya watu watanionaje na nini. Yeye aliamua kuweka aibu pembeni, akaacha kazi, akaacha kuajiriwa, akaamua kujiunga kwenye YouTube, akaanza kupost content na mbalimbali, na sasa hivi ni mojawapo wa millionaires ambao wanatengeneza hela nzuri sana katika YouTube. Huyo anaitwa Shameless Maya. Patricia sana sana anaongelea vitu mbalimbali vinahusiana na fashion pamoja na beauty. Na ninachompenda sasa yeye ni kwamba Patricia ni muwazi mno. Yaani yeye kitu kilivyo ndivyo anakuambia kama kilivyo. Kwa hiyo hata kama kitu ametumiwa zawadi, kakitumia hajakipenda, anakisema hapo hapo. Unakuta mume wake ndo anamtafutia nguo, anaenda kununulia nguo au anamfanyia makeup, anafanya voice over kama mimi ninavyoongea hivyo, afu ukute ni Mr. Popular sasa ndo anaingiza voice. Mbona mtakoma? So nampenda sana Patricia kwa sababu ya ukweli wake na napenda kufuatilia kwa sababu ananifungua macho katika vitu vingi sana vinahusiana na mambo ya beauty.
This is a good one. This is okay. This is how far my leg can go.
Joana Kinuthia ni binti wa kutoka Kenya. Yeye ni makeup artist na ukiangalia video zake asilimia kubwa zinaongelea mambo ya makeup na beauty products mbalimbali na skin care mbalimbali. Ukiona unaweza kusema ni namba ndogo sana, lakini ana viewership nzuri sana. Video zake asilimia kubwa unakuta zina viewers 2000 na kuendelea. Tofauti na watu wengine ambao unaweza kukuta ana watu wengi lakini viewership ni ndogo. Na anapendwa sana kwa sababu yuko very down to earth. Yaani yule mtu ambaye ukiangalia video zake unasema huyu mtu hana pretense hata kidogo, ha pretend hata kidogo.
Guys, welcome back to my channel. Now to brush your eyebrows so that you get the shape you want. Up to hold it, you want to hold it thumb and forefinger.
Channel ya nne ambayo naifuatilia sana ni ya huyu mama Iyanla. Iyanla ni mwanamke kutoka Marekani na video zake zote zinaongelea mambo ambayo ya kukujenga wewe kama mwanadamu. Anaongelea vitu mbalimbali vinahusiana na relationships, mambo ya parenting kama mzazi, mambo ya jinsi gani ya kufanya, yani katika mahusiano kwa ujumla. Je, vitu gani unatakiwa ufanye? Ujitambue vipi? Vitu gani unatakiwa uulize maswali ukiviona? Anajitahidi kuongelea vitu vingi sana ambavyo wengi waga tunavikwepa. Channel ya tano ambayo nataka kutambulisha kwako leo ni ya Super Woman. Yaani kama hujawahi kumsikia Super Woman, my dear, na kuomba umtafute katika YouTube. Hii ni channel ya binti ambaye kwa sasa hivi mpaka sasa hivi ina subscribers 12,300,000 na. Superwoman ni binti ambaye ana asili ya Kiindia lakini ni Marekani na amekuwa kwenye YouTube kwa miaka mingi sana kwa kweli. Ni mwanamke ambaye anaongelea vitu vingi mno. Video zake vina range kutoka kwenye kama mama wa Kihindi wanavyofanya, familia za Kihindi zikoje, anajibadilisha kuwa kama avatar, ni transformation ya kwenda kwenye The White Walker. Kiujumla tu, kama hujawahi kumwangalia Superwoman, tafadhali tembelea page yake.
So liberating. I feel like I go in my car with the windows down and nothing will get stuck anywhere. Like honestly, for the first time ever, my hair is not going to get stuck on.
What happens when I look? Try hard not to blink. I'm trying.
Hizo ni page kuu tano ambazo mimi binafsi nazifuatilia sana kwenye YouTube, na ni page ambazo zinanipa inspiration kubwa sana kufanya ninachokifanya, na kama wewe pia unataka kuingia katika kufanya content za YouTube na kushauri kuzitazama, uweze kuzifuatilia na uweze kujifunza mengi. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia. Asante kwa wewe ambao umesubscribe, kwa wewe ambao una share kwa watu wengine, kwa wewe ambaye una comment hapo chini au una like. Shukrani sana kwa wote ambao mnanisupport, na mpaka siku nyingine tena. Bye bye and bye.